Bwana. Pokea heshima na adhama Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Jina lako Yesu lipewe sifa. Jina lako Bwana litukuzwe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa ibada hii ya leo Bwana. Ninaalika makerubi tuabudu pamoja nao. Ninaalika Bwana maserafi niabudu pamoja nao. Ninaalika Bwana wazee 24 tuabudu pamoja nao. Wastahili Bwana, wastahili Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Pokea sifa na maabudu. Pokea sifa na uweza Bwana. Ninakuabudu mfalme wa amani. Wastahili kupewa sifa. Asante Yesu, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Oh Yesu, asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Ninakuabudu Yesu, ninakuinua wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea heshima na adhama. Mamlaka yote na enzi ni yako. Mamlaka yote na enzi Yesu ni yako. Ninakuabudu Mungu mwenye enzi. Ninakuabudu, ninakuabudu wewe. Wewe tu Mungu, hakuna kama wewe. Wewe tu Yesu, uinuliwe milele yote. Peke yako Bwana unaweza. Peke yako Bwana unatawala. Peke yako Bwana umeinuliwa. Ni nani aliye kama wewe? Shujaa katika vita ni wewe. Bwana Yesu, ninakuabudu. Asante Bwana kwa ibada hii. Yesu, tunakuabudu wewe. Unastahili kuabudiwa Bwana. Wewe ni sababu yangu ya maabudu. Wewe ni sababu ya sifa za moyo. Wewe ni sababu ya ibada hii ya leo. Bwana Yesu, tunakuabudu mfalme. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Libarikiwe jina lako Yesu. Liinuliwe jina lako mfalme. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuabudu. Peke yako Bwana unaweza. Peke yako Bwana unastahili. Peke yako Bwana umetukuka. Ni nani mwenye nguvu kama zako? Ni nani mwenye uweza kama wako? Bwana, tunaalika uwepo wako. Ninaalika uwepo wako Bwana katika ibada hii ya leo Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana bila uwepo wako. Tunavua mapambo yetu Bwana na vitu vyote tulivyo navyo, ili Bwana tukaweze kukuabudu, ili Bwana tukaweze kukusifu. Bwana, umesema kwenye neno lako, wanaoniabudu mimi waniabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu, uhalisia wa roho, uhalisia wa kweli, ili Bwana tukaweze kukuabudu. Those that they will worship me, let them worship in truth, let them worship in spirit. Lord, we are here to worship you. Lord, we are here to worship you. We are here, God, to give you all the praise. We are here, oh God, to lift your banner higher. We are here, Abba Father. We are here, Jehovah Nissi, to say you are worthy. We are here just to say you deserve all the glory. You are here just to say you deserve all the honor. Lord, you deserve all the adoration. Thank you for your mercies. Thank you for your mercies, oh God. Let your mercies prevail over our lives. Let your mercies prevail over our lives. Let our mercies, Jehovah, prevail. Your mercies prevail over this service, oh God. Let your mercy speak on our behalf. Let your mercy speak on our behalf. Oh Yesu, let your mercy speak on our behalf. Let your mercy speak on your behalf. Father, when you are dealing with us, do not throw away your compassion and mercy. When you are dealing with our hearts, do not throw away your compassion and mercy. Lord, we cry. You whom we cry, Abba. You whom we cry, Abba. Father, we are here to worship you. You whom we cry, Abba. You whom we cry, Father. We are here to glorify your name. We are here to glorify your name. Father, you are worthy. You are worthy to be glorified. You are worthy to be given glory. You are worthy, oh God. Father, Lord, we thank you. Lord, we thank you for your mercies that are new every morning. Thank you, Jehovah God. Your mercies are new every morning. Thank you, dear Master.
Your mercies are new every morning. Thank you, Jehovah God. Your mercies are new every morning. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Yesu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya Yesu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Oh. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mesia, nina sababu ya kukuabudu. Mesia, nina sababu ya kukusifu. Oh. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Jehova, nina sababu ya kukuabudu. Jehova, nina sababu Ili nikusifu kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Ulinipa neema ili nikuabudu. Ulinipa neema ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Ulinipa nyimbo ili nikuabudu. Ulinipa nyimbo ili nikusifu Yesu wangu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Umenipa kibali ili nikuinue. Umenipa kibali ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu Bwana wangu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, eh. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Hey, Yesu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu kila wakati Bwana. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu Yesu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Yako mwambie Bwana, wewe ni sababu ya wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili mfalme wa amani, wastahili Yesu wangu. Oh, ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mesia, nina sababu ya kukuabudu. Mesia, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Yeshua, nina sababu ya kukuabudu. Yeshua, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, wewe ni sababu yangu ya maabudu. Wewe ni sababu yangu ya sifa Bwana, tunakuabudu wewe. Wewe Yesu. Bwana uabudiwe. Haleluya. Sisi ni sababu yako Yesu. Mwinulie Bwana moyo wako. Radabashalade. Wewe ni sababu yangu Bwana. Wewe ni sababu yangu Yesu. Umeniumba ili nikaweze kukuabudu. Umeniumba ili nikaweze kukuinua Yesu. Ninakuabudu wewe Bwana. Ninakuabudu wewe Yesu. Hakuna mfano wako Bwana. Hakuna mfano wako Yesu. Ibada ya leo tunakuabudu peke yako Bwana. Tunakuabudu peke yako Yesu. Bwana wangu Yesu. Ni wewe mfalme wa amani. Ni wewe Yesu. Bwana wangu ninakuinua wewe. Wewe ni sababu yangu ya maabudu leo. Bwana Yesu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya ibada yetu. Wewe ni sababu ya ibada hii Bwana. Wewe ni sababu ya neema isiyo na kipimo. Wewe ni sababu ya neema isiyo na kipimo. Yesu, wewe ni sababu ya maombi yangu. Wewe ni sababu ya sifa za moyo wangu Yesu. Wewe ni sababu ya maabudu ya moyo wangu. Ndio maana Yesu niko hapa kukuabudu wewe. Ndio maana Yesu niko hapa kukuinua wewe. Asiye Bwana fananishwa na mwanadamu yeyote. Yesu aliyefanyika bora kuliko malaika wote. Tuko hapa Bwana, sababu yetu tukuinue wewe. Wewe Yesu, uso wako unang'ara kama jua, macho yako kama miale ya moto. Tuko hapa Yesu tukuabudu. Tuko hapa Yesu tukuabudu wewe. Bwana Yesu, yale mateso uliyopitia msalabani Bwana, ukasema imetosha, imetosha. Kazi ya kumkomboa mwanadamu imetosha. Ulipowekwa kwenye msalaba Bwana, ukasema imetosha kazi ya kumkomboa mwanadamu. Sasa ni wakati wa mwanadamu aniabudu. Ni wakati mwanadamu aniabudu. Ni wakati wa mwanadamu aniabudu.
Maandiko yanasema ya kwamba na pazia la hekalu likapasuka. Lile pazia la hekalu likapasuka. Likapasuka pazia la hekalu, ili kila mmoja apate nafasi ya kukuabudu wewe, ili kila mmoja apate nafasi ya kukuinua wewe. Pazia likagawanyika katikati, pazia likapasuka Bwana, na tukapata nafasi ya kuabudu. Ndio maana tuko hapa tunasema haleluya, nina sababu ya kukuabudu Bwana, leo nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hey! Ibada hii nina sababu ya kukuabudu. Moyo wangu una sababu ya kukusifu. Hey Yesu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Inua tu mikono yako kama unajua sababu yako kuishi ni Mungu. Pale adui walipokupangia mabaya, lakini Mungu akakutoa katika mikono ya adui. Amefanyika sababu ya kuishi kwako. Pale ambapo adui alikupangia kifo, lakini Mungu akakutoa katika makana ya simba. Mungu akakutoa katika midomo ya simba. Leo unaishi, una sababu ya kumsifu Bwana. Nikiimba hivi naimba na ushuhuda ya kwamba kuna kipindi Yesu alinitoa kwa kifo, na nikamwambia Mungu, ukinitoa kwa hichi kifo, ukinitoa kwa mikono ya adui ili ajisifie, nitakuwa na sababu ya kukuabudu zaidi. Nikamwambia Mungu, nikiingia theater salama na nitoke theater salama, nitakusifu na uzao wangu. Wapendwa, kuna wakati mtu anapitia kipindi kizito katika maisha, inakubidi unayafanya maamuzi makali, inakubidi unaongeza nguvu ya mahali ulipokuwa. Na nikamwambia Bwana, ukanitoa salama kutoka kwa kupumua kupitia mipira, ukinitoa salama nitakuwa na sababu ya kukusifu zaidi. Na leo mimi ni ushuhuda ulio hai, na pia wewe unayetutazama ni ushuhuda ulio hai ya kwamba kuna mahali Mungu alikutoa kwa mikono ya adui. Daudi anasema ya kwamba usiruhusu adui zangu wakafurahi kwa kushindwa kwangu. Usiruhusu adui zangu wakacheka maana nimelemewa. Usiruhusu adui zangu wakajipiga kifua kwa sababu ya kulemewa kwangu. Hey Yesu, mwinulie Mungu mikono ukimwabudu na ufahamu kwa maneno ya wimbo huu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu.
Siku usiyeruhusu maadui wakafurahi kwa kushindwa kwetu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Usiyeruhusu adui akajipiga kifua kwa ajili yangu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Umetuumba tukuabudu Bwana Yesu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Maandiko yanasema ya kwamba Hezekia akaletewa ujumbe. Hezekia akaletewa ujumbe na nabii, na akaambiwa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hakika unakufa, hautaishi. Hivyo tengeneza mambo ya nyumba yako yaweke sawa. Tengeneza mambo ya huduma yako yaweke sawa, maana unaenda kufa. Hezekia baada ya kupewa ule ujumbe na yule mjumbe akawa ameenda, Biblia inasema ya kwamba akageuka ukutani. Akageuka ukutani akamwambia, wewe Mungu uliyetumana ujumbe huu, nimekataa kufa. Kumbuka yale mambo ambayo nimekufanyia. Mimi nimekataa, sitakufa. Akalia pale akiwa na uchungu mwingi. Uchungu wa kwanza ukiwa ni wa ule ugonjwa, na uchungu mwingine ni wa ripoti. Kuna ripoti ambazo zikiletwa katika maisha yako zinakuvunja moyo, zinakukata vipande vipande, zinakupasua. Lakini utafanyaje pale unapopata ripoti kama hiyo? Mwelekee Mungu. Mwelekee Mungu, inua macho yako kwa Bwana. Hezekia akainua macho yake, akauelekea ukuta, akamwambia Mungu, haiwezekani. Akamkumbusha Mungu mambo ambayo ameyafanya. Akamkumbusha Mungu, hata huduma sijakamilisha, sioni kama nimekamilisha kile ulichonipatia. Hezekia akamlilia Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamuongezea miaka mingine 15. Akaongezewa miaka 15, na yule mjumbe akaambiwa, rudi kwa Hezekia, enda umwambie mimi Mungu niliyepeana ripoti ya kwamba atakufa, nimeyasikia maombi yake na nimemuongezea miaka 15. Ni ripoti gani umeipokea katika maisha yako? Ni ripoti gani umeipokea kwenye biashara yako? Ripoti zingine zinavunja moyo. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Ayubu, akiwa Ayubu amekaa kwa nyumba, ripoti inaingia, anaambiwa mifugo yako yote imeangamia. Ayubu akikaa kidogo anaambiwa wale wafanyikazi wako wa ng'ombe wameisha. Akaletewa ripoti za kufuatana. Ayubu akapitia kipindi kizito cha ripoti. Ripoti zingine si za kukubaliana nazo.
Zingine si za kukubaliana nazo mpendwa. Kuna ripoti unaweza letewa, katana nayo. Ripoti ya kansa, katana nayo. Ripoti ya magonjwa ya uzazi, katana nayo. Ripoti ya kwamba fallopian zako tube zimeziba, ziwezi kuzaa mtoto, katana nayo. Kuna ripoti za kukataa. Tumesoma kwa Hezekia na tumesoma kwa Ayubu. Ayubu alisimama na msimamo. Hata kama kuna ripoti nyingi ambazo anazipokea, lakini sitamwacha Mungu. Ayubu akakataa akasema sitamwacha Mungu. Hata pale mke wake amekuja anamwambia simkufuru huyu Mungu ufe, Ayubu bado alisimama na Mungu akasema hapana, nina sababu ya kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mali yangu si sababu, mifugo yangu si sababu, Yesu usababu ya mimi kuishi. Shamba langu si sababu, shamba langu si sababu, Yesu wewe sababu yangu kuishi. Zile kuku ninazofuga si sababu ya kuishi kwangu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Kuna watu leo wametoka hospitalini na ripoti za kuwavunja moyo. Geuka ukutani kama Hezekia, katana na hiyo ripoti na useme kama Daudi, sitakufa nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Haijalishi ni ripoti gani ya kukuvunja moyo, usikubaliane. Usikubaliane na ripoti za adui. Usikubaliane na ripoti za daktari. Wapo watu walikataana na ripoti za daktari na leo wana sababu ya kuishi. Kuna wakati watu wanapitia vipindi vizito, lakini kwa sababu ya msimamo walio nao na Mungu, Mungu anaingilia kati. Kila ripoti ya kuvunjika moyo usikubaliane nayo. Kila ripoti ya aibu mbele yako usikubaliane nayo. Kila ripoti ya kukurudisha nyuma kimaendeleo usikubaliane nayo. Kataana na ripoti ambazo zinakuvunja moyo. Kubaliana na ripoti ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba which report do you believe? Je, ni ripoti gani unayokubaliana nayo? Ibada hii ya neema isiyo na kipimo, ni ripoti gani unayokubaliana nayo? Hey, Yesu. Hey, Yesu. Haleluya Yesu. Ninakubaliana na neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Yesu. Nakubaliana na neno lako Yesu. Biblia inasema Nahumu 1, Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye ni mkomesha mateso na hayatainuka mara ya pili. Ukiwa na hiyo ripoti kwa mkono, unawaza nini juu ya Bwana? Nahumu anauliza 1:9, unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka. Haleluya. Oh. Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani. Daktari Kushindwa kwangu sikubaliani. Caretaker amenipa ripoti ya kulipa nyumba, sikubaliani. Maadui wamenipa ripoti za kushindwa kwangu, sikubaliani. Maadui wamenipa ripoti za kulemewa, sikubaliani. Majirani wamenipa ripoti za kushindwa kwangu, sikubaliani. Majirani wamenipa ripoti za kushindwa kwangu, sikubaliani. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami usemavyo Baba, iwe kwangu, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami, iwe nami usemavyo, iwe kwangu, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami usemavyo, iwe kwangu utakavyo Bwana, ninaomba leo iwe nami usemavyo, iwe kwangu, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami usemavyo. Mwambie Bwana, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami utakavyo. Pale Mungu anakupa neema ya kuishi, iwe nangu utakavyo Baba, iwe nami, iwe nami usemavyo Pale unapobarikiwa, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami, iwe nami usemavyo Nakubaliana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nikiwa na ripoti ya daktari, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama
kwa neno
Bwana, nakubaliana
na neno lako
Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nikiwa na ripoti ya kushindwa, nakubaliana na neno lako Bwana, Sema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli. Ibada yako kwangu ni kweli, hata ikikawia ni kweli. Ibada yako kwangu ni kweli, hata ikikawia ni kweli. Na sifa zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli. Maabudu yangu ni kweli, hata yakikawia ni kweli. Neema yako ni kweli, hata ikikawia ni kweli. Majibu yangu ni kweli, hata yakikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana. Radabasaladabayane. Bwana, nitasimama. Bwana, nakubaliana. Bwana, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana Yesu, Bwana Yesu, na Yesu, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nitasimama, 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 sitakufa, nitaishi, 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 sitakufa, nitaishi, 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 niko na Mungu, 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 niko na neema, niko na neema, niko na neema, niko na neema, niko na Baba, niko na Baba, niko na Baba, niko na Baba, sitaaibika, niko na Baba, niko na Baba, Baba, niko na Baba, niko na Baba, nitasimama, nitasimama, nitasimama kwenye neema, nitasimama kwenye ibada, nitasimama kwenye neema, nitasimama kwenye wokovu, nitasimama kwenye wokovu, nitasimama kwenye wokovu, nitasimama kwenye neema, nitasimama kwenye neema, nitasimama kwenye neema, nitasimama kwenye wokovu, nitasimama kwenye wokovu, nitasimama kwenye wokovu, nitainuka, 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 nitainuka. Haleluya! Inua mikono yako, mwambie Bwana, kiri maneno hayo, mwambie Bwana, sitakufa, nitaishi. Mwambie Bwana, nitaishi, nitaishi, sitakufa. Andiko anasema ya kwamba mutapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Ikiwa wapendwa, kuna kupona ni ndani ya wokovu. Vijana, ikiwa kuna kupona ni ndani ya neema ya wokovu. Ikiwa kuna ondoleo la dhambi ni ndani ya neema.
Msamaha wa dhambi ni ndani ya neema, ndani ya neema, ndani ya neema. Hey! Oh! Yesu, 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 Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kwako Yesu tutaishi, wala hatutakufa, wala hatutakufa, wala hatutakufa Yesu. Tutaishi kuyasimulia.
Kama si wewe Yesu? Bwana uinuliwe. Bwana uinuliwe. Yesu. Nani anaweza kustahimili? Nani anaweza kustahimili kile ulichopitia Bwana? Ni kweli kuna mambo tunapitia, lakini nani anaweza kufikia alama yako? Yesu, hakuna mwanadamu anaweza kufikia alama yako. Ni kweli tunapitia mambo mazito wakati mwingine, lakini hata robo ya kile ulichopitia hatujapitia bado. Hata nukta ya kile ulichopitia Yesu bado hatujapitia. Oh, uinuliwe Yesu. Oh, uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Yesu. Bwana uinuliwe. Yesu uinuliwe. Bwana uinuliwe. Neema isiyo na kipimo ndilo jina lako. Yesu, una majina mengi. Una majina mengi El Gibbor Shalom. Wewe ni mvua ya neema. Wewe ni mvua ya neema. Mvua isiyo na mwisho. Mvua ya neema ni wewe. Neema isiyopimika ni wewe. Nyota ya asubuhi ni wewe. Shujaa ya vita ni wewe. El Gibbor Shalom ni wewe. Rabi ni wewe. Rabi ni wewe. Jehova ni wewe. Oh, uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe. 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 Wewe Yesu. Uinuliwe. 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 Yesu. Bwana Yesu, tunakuabudu wewe. Uinuliwe Yesu. Bwana, ni nani kama wewe mfalme? Tunakuabudu Yesu. Na tukisema uinuliwe tunamaanisha. Na tukisema uinuliwe Yesu tunamaanisha. Tunamaanisha kutoka vilindi vya mioyo yetu ya kwamba Bwana uinuliwe, ya kwamba Yesu uinuliwe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Maisha yetu Bwana tunayaleta kwako. Bwana uinuliwe. Wewe ni Mungu. Haya. Haleluya. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, Nyasi kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, nakupenda kama matawi kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, nakupenda, nakuinua, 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 mnyunyizi wangu, nakuinua, na kuheshimu, na kuheshimu, mnyunyizi wangu, na kuheshimu. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Yesu, wewe ni mnyunyizi wa maisha yetu. Wewe ni mnyunyizi wa ibada hii. Wewe ni mnyunyizi wa neema isiyo na kipimo. Wewe ni mnyunyizi wa maisha yetu Bwana. Hauachi tunyauke. Pale mtu anapopigwa na hali akahisi kunyauka, hauachi tunyauke. Hiyo ndio sababu moja ya yetu kukupenda. Bwana, ubarikiwe, uinuliwe. Asante kwa neno lako, tuko tayari kulipokea. Hazina za sirini zilizofichwa tuko tayari kuzipokea. Kwa jina la Baba, la Mwana na jina la Roho Mtakatifu wa Mungu, na kanisa lote liseme amen.